Katika hii jambo la kwanza unaweza ukaandika spiritual leaders, viongozi wa kiroho must be focused. Lazima wawe na mtazamo. Focus produce motivation. Mtazamo unazaa motivation, na motivation must be driven by a call to glorify God and serve people. Nimesema number one, uongozi wa kiroho lazima uwe na mtazamo, focus. Na hiyo focus, ukiwa na mtazamo, itazaa kitu inaitwa motivation. Na motivation hiyo inaendeshwa na wito unayemtukuza Mungu na kutumikia watu wengine. Maana ya kwamba Mungu akituwezesha kama kanisa, ya kwamba kila kiongozi lazima ajue hatua kubwa awe wa kiroho. Maana unapokuwa wa kiroho itakupa kitu inaitwa mtazamo, kwa sababu kuna majukumu mengi mbele yetu. Na ndio maana tumesoma Nehemia alikuwa kiongozi a very spiritual, mimi namuona a very spiritual leader, kwa sababu tangazo lilipoleta la kubomolewa ukuta nini, the guy was very much focused. Na ilimcost ya kwamba alianza kufanya hata research usiku. Pamoja opposition zilikuwa nyingi, wadui ulikuwa mwingi, hakuna vile angepata breakthrough, lakini alikuwa focused ya kwamba ukuta wa Yeriko ukuta wa Yerusalemu lazima uinuliwe. Kwa hivyo kiongozi yeyote wa kiroho lazima tuwe focused. Tukiondoa hiyo mtazamo tutayumba sana na hatutakuwa motivated na kuwa driven katika wito wa kumtukuza Mungu. Jambo la pili, hii inakutofautisha with non-spiritual leader. Hii ndio itakutofautisha na kiongozi ambao sio wa kiroho, kwa sababu kiongozi yoyote ambao sio wa kiroho are driven by personal ambition. Waandike hiyo. Non-spiritual leaders are driven by personal ambition. Waandike hiyo. Kiongozi yoyote ambao sio wa kiroho, yeye wakati mwingine anaendeshwa na matakwa yake mwenyewe. They are driven by personal ambition. Na unajua ndio inakupa wewe tofauti, kujitofautisha na viongozi wa kiroho au kiongozi asiye wa kiroho. Namba tatu unaweza ukaandika, maana tunaleta mtazamo ya uongozi na kuelewa kwamba culture yetu lazima tuwe kiroho. Namba tatu, we want to define Christian spiritual leadership. Tunataka kuangalia sasa katika undani maana ya uongozi wa Kikristo wa kiroho. Kama vile tunavyojua kwamba tunaweza kuwa na different kinds of leadership, tunaweza kuwa na uongozi aina mbalimbali, lakini uelewe ya kwamba sisi tunataka kuangalia katika ule uongozi wa Kikristo wa kiroho tunaweza kueleza namna gani? Hiyo ni namba tatu. We want to define Christian spiritual leadership. Ni ya muhimu sana katika karne hii ambayo tunaishi, hata kwa kanisa, ili ya kwamba tuweze tukawa na mtazamo mmoja, tunaweza tukadrive vitu katika msingi wa sisi kuwa kiroho. Inayofuata unaweza ukaandika, ili tufafanue Christian spiritual leadership, tunaanza na swali ya kwamba je, tunaweza tukazingatia Kuwa Wakristo na tukijumuisha tukiwa kiroho katika uongozi wetu, au ni swala la binafsi mtu kujisikia vizuri kuwa Mkristo? Najua wakati mwingine mtu anaweza akawa Mkristo asiweke spiritual matters ndani, lakini ni Mkristo na ni kiongozi. Lakini unaweza ukaangalia level ya kuwa kiroho sana hayupo. Kwa hivyo ni changamoto sana, sisi lazima tujiulize ya kwamba ili sasa tuwe Wakristo wa kiroho na uongozi wetu, je, inafaa tu tuwe Christians and leaders au lazima tuwe spiritual? Unajua level ya spiritual inatofautiana sana, lakini watu wengi tunatamani kuwa viongozi, lakini level ya sisi kuwa kiroho inategemea sana. Mtu anaweza akawa a Christian leader lakini asiwe spiritual, kwa sababu vitu vya kiroho vina kiwango cha ajabu. Na ndio tulisema kwamba Nehemiah was focused, na ule mtazamo wake ndio uliomvuvia kuendelea kufanya kitu kilichomtukuza Mungu kwa ajili ya kutumikia watu wengine. Mungu hajatuita tu tuwe tuna jina kiongozi Mkristo, maana tukibaki kiongozi Mkristo tunaondoa level ya spirituality, hatuwezi tukawa focused. Kwa hivyo tunajibu na tunafafanua hii katika level hiyo. Jambo lingine andika, basi lazima tujitofautishe what is Christian and what is about Christian spiritual leadership. Kuwa Mkristo ni nini? Na sasa kuwa Mkristo wa kiroho katika uongozi maana yake ni nini? I repeat, lazima to define katika what is a Christian. Kuwa Mkristo ni nini? And about Christian spiritual leadership. Kuwa Mkristo ni kitu kingine na kuwa Mkristo wa kiroho ni jambo lingine ambalo linajieleza katika mtazamo mbalimbali, na tutaangalia katika hatua moja mbili ambayo inaweza ikaashiria ya kwamba huyu ni Mkristo kiongozi, lakini pia ni kiongozi Mkristo wa kiroho huyu. Hayo kuna mambo ambayo yanajieleza yenyewe na tutaangalia hatua moja mbili. Jambo la kwanza, tunaposema Mkristo kiongozi aliye wa kiroho, tunaweza tukaieleza katika namna mbili. Ya kwanza, katika maeneo ambayo wewe unahusika, either iwe katika kanisa au shirika. Unajua kuna mtu anatambulika ni kiongozi wa kiroho sawa na eneo kazi husika anayoifanya. Unatambulishwa, na ndio naona inakutambulisha kwa sababu mazingira na maeneo, culture ile ambao unaoonekana ndio inaashiria huyu mtu is a Christian leader. Na sehemu nyingine hatukatai tuna Wakristo wanayefanya kazi kwenye mashirika mbalimbali, wanafanya kazi katika taasisi mbalimbali, wanafanya kazi katika biashara mbalimbali, ni viongozi wa Kristo. Lakini sasa je, ile hali yao ya kuwa sasa a leader in a spiritual matter inapatikana wapi? Maana tuna wengi ambao Mungu amewainua, wamekuwa viongozi na ni wa Kristo, lakini hali yao ya kiroho ya kujitambua kabisa ya kwamba pamoja ama leader, lakini hali yangu ya kiroho yanitumika wapi? Hiyo ndio tofauti sasa. Wengi tuko katika sehemu mbalimbali, but how do we prove to be spiritual leaders? Na ndio naona katika ulimwengu wa kisasa unapoambia watu kwamba I'm a Christian leader, na mimi ni kiongozi wa kiroho wa Kikristo, wanakutofautisha. Kwa nini wanakutofautisha? Wanajua wewe kuna eneo unahusika, kuna eneo unasimamia, na si ajabu mtu akasema, oh, unafanya kazi kwa dhehebu gani? Kwa sababu umejitofautisha kidogo. Lakini ukiambia tu mtu I'm a Christian leader, mimi ni Mkristo kiongozi, anakuuliza, oh, okay, kwa hivyo unampenda Mungu? Ndio, but spirituality yako ndio inayekuonyesha eneo la husika la uongozi wako. Na hebu imagine today Mungu amekupa neema pamoja na shughuli zako, now you are in a church. Uko katika kanisa. Una play role ipi kudhihirisha level ya wewe, hali yako ya kiroho, kujitofautisha na vitu vingine? Hiyo ndio inayekupa mtazamo ya kujielewa ya kwamba unasimama katika eneo lipi. And how do we fight together ili ya kwamba tuwe focused na culture yetu, kwa sababu kwa mfano kwenye mito hii ya baraka maybe sisi ni viongozi 30 sasa. Tunaweza kuwa viongozi 30, lakini tukiondoa swala la spiritual matter in every leader, tunaweza kuwa 30 na pengine ni 10 wako spiritual. Kwa hivyo unaanza kukuta ndani ya 30 tunaimba, ukienda sana vitu vya kiroho 20 wana complain. Kwa nini wana complain? Ya ni wa viongozi wa Kristo, lakini hawajajali spiritual level. Hawajajali ile commitment ya kwamba sisi ndio tunahusika kuongoza katika hii maeneo ya shirika la kiroho. Lakini watafurahia kuitwa viongozi, watafurahia majina na titles, watafurahia kuonekana tu wakati wanapotaka, watajisikia salama, watimize yale inayowahusu au isiwahusu, they are there, lakini they are Christian leaders. Lakini wewe leo tunajifunza ya kwamba je, hiyo ndio tamaduni tunataka? Na ndio naona Yesu alikuwa na sababu ya kuwaita moja moja na kuwatenga katika environment zingine na kuwajengea tamaduni waelewe ya kwamba ile kazi watakayokabidhiwa ni ya kiroho, sio ya mwilini. Ndio maana aliwaita akawajengea different culture. Na ndio naona ni ya muhimu sana for any growing organization. Lazima tuwe na muda ambao kwanza viongozi waitwe pamoja. I believe 100% kama kuna watu wanahitaji semina za mara kwa mara ni viongozi. Kwa sababu tunaweza kuwa nao wengi, lakini unapowahitaji katika swala la vitu vya kiroho hawapo. Sasa wewe utawafanyaje? Huwezi kuwafukuza, huwezi kuwapiga, huwezi ukacomplain, and they are there and they are in the organization. Tutatimiza vipi malengo? Hiyo ndio swali. Hiyo ndio swali. Kwa hivyo ndio unaweza kukuta kwamba kuna kazi Mungu anatamani kuifanya kwa wepesi. Na ndio nimekuambia angalia strategy ya Yesu. Yesu kwanza alibadilisha culture ya viongozi. Pamoja walikuwa na kazi husika, lakini alijua kwamba hatuwezi kuwa focused, hatuwezi kuwa kiroho kama hawa watu bado mimi sijawachange. Na ndiyo maana alichukua muda sana to lay up a spiritual foundation of strong leaders. Aliwa change from the very word root go. Yaani kwenye msingi wote wa mwisho Yesu alipambana sana na uongozi wa kiroho. Maana wengine walitaka kuishi maisha yao na bado wako na Yesu. Wengine walitaka kutembea njia zao, lakini bado they are in Jesus leadership. Wengine bado walitaka kufanya maamuzi yao, lakini bado wako na Yesu. Wengine walitaka tu mambo yao wayatimize, but they are still with Jesus. Na ndio maana saa nyingine Yesu alikuwa anasema misemo migumu sana mpaka wenyewe inawasumbua ya kwamba kwa nini Yesu amesema hivi? Kwa sababu ali understand kuchange binadamu ni kazi sana. Kumfanya awe kiroho aelewe vitu vya mbinguni visivyoonekana na macho ya kawaida is not normal. Kama kuna kitu ambao inasumbua the church of today ni uongozi. Uongozi unasumbua sana. Why? Kwa sababu wengi tunataka kuwa Wakristo kwenye shirika la Kikristo, kwenye kanisa la kiroho, but we don't want to be spiritual. Tutaiendesha vipi? Tutafika wapi? Hiyo ndio swali tujiulize. Namba B, naweza kaandika namba B. Pia tuelewe kwamba katika Ukristo wetu wa uongozi, Ni lazima tusababishe maana kubwa kwenye uongozi wetu ili hali ya kiroho ionekane, ndio itakayotusaidia kufanya shirika kwenda mbele. Maana kila shirika linajulikana na level ya viongozi wa kiroho ni wangapi. Kila shirika watu wanaangalia kwamba hao viongozi wanasaidiaje an organization to run. Shirika linajiendesha aje, na wale viongozi ambao Mungu awamewapa neema ya wao kutambua hali yao ya kiroho ndiyo inayosaidia an organization to go forward. Kwa hivyo uongozi wa kiroho tukiwa nao sana vizuri unahusika na mambo yafuatayo. Unaweza ukaandika. Spiritual leadership involves inspiration of the work. Uongozi wa Kristo ulio wa kiroho unahusika sana katika inspiration of the work. Wanafurahia kazi ya Mungu na furaha yao inatokana na tumaini na imani ya kuelewa maono ya kutumika kwa pamoja kama tamaduni ya thamani ya kile tunachothamini mbele za Bwana kutokana na upendo, ili ya kwamba tujenge umoja wenye nguvu na shirika litimize malengo yake. I repeat, spiritual leadership involves inspiration of the work through hope, faith in a vision of service in corporate culture based on the values of love to produce a high motivated, committed and productive workforce. Lazima tuelewe ya kwamba ili tuwe na viongozi wa kiroho lazima kuwepo inspiration. Jamani, uongozi hautafanya kama unavyopenda unless Roho wa Bwana huyu ambao tumemsema kwenye pendo akuvuvie wewe. You be inspired with the work. Yaani unapolala unafikiria kwamba kazi ya Mungu kwa nini haiendi? Kwa nini sihudhurii vikao vya uongozi? Yaani unakuwa inspired by the Spirit. Unapoamka unafikiria kwamba na kanisa leo nikikosa wiki mzima, je, kwani ninasubiri taarifa mpaka askofu anipige? No, you are inspired kuelewa ya kwamba kazi hii lazima iende. Lakini wewe kama sio kiongozi wa kiroho, ni kiongozi, there will be no inspiration. Unaweza ukikaa wiki mzima hata mwezi mzima. Kila siku ukija kanisani tena unajigundua wewe ni mgeni kuliko mshirika. Sasa unashangaa nani anatoa taarifa kwa mwenzake, mshirika au kiongozi? Kwa sababu kama mshirika anaweza kuwa inspired asimalize wiki akanyage kanisani, na wewe ni kiongozi unamaliza one whole week. Jamani, hii ni uongozi wa design gani? Sikatai mtu anaweza akawa busy, lakini unaweza hata ukosa nusu saa kaendesha gari lako ukajiendesha wewe mwenyewe, sema sina kanisa jamani. Basi hata kama hauna kazi ya kufanya, si una archbishop na mama archbishop hapa. You can't be even inspired to go come and just greet them. Na kuwauliza baba, samani, naona Bwana anawasaidia. Yaani unakuta kiongozi anamaliza one whole week. Lakini anaweza kuwa kwa muda wake akarelax, akapata muda wake akaendesha gari, akaenda akajipark mahali, akaenjoy tu, but he is a leader in the church. Inspiration yake iko wapi? Nani, kitu gani kinachomvuvia? Tumaini lake, imani yake iko wapi? Je, hana mzigo wa vision au I understand vision? I believe mito ya baraka hapa, one of the greatest vision I see ni kutumika kwa Bwana. Aongesema amen jamani. Hiyo ni vision imetosha. Maana katika utumishi kuna gharama mbalimbali. Sasa tusipojenga hiyo nature ya kudevelop spiritual leaders, unaweza kukuta kwamba values zetu za uzalishaji, Value zetu za commitment, value zetu za productive workforce itakuwa kidogo. Wengine watakaa wanasema wale watafanya, wale wataenda. Sasa hiyo workforce inakuwa haina nguvu sana. Kwa hivyo ni vizuri sana asubuhi ya leo kama viongozi tunapojikusanyika, tunapokuja pamoja hivi, tuanze kufanya valuation ya kwamba tunahusika kwa level ipi. Je, commitment yetu kwa level ipi? Muda tuliopewa kama ni Jumamosi ni mzuri. Ni mzuri kwa sababu ni mapema. Na leo hata kama ingekuwa ni mtu anasema ana shughuli, angemaliza anaenda. Unakuja tunapokea kwa pamoja. Hatua nyingine unaweza ukaandika katika level ya kuelewa kiongozi wa kiroho katika uongozi. Wengi leo wana struggle sana with the spiritual means. Kwa sababu gani? Wengi wanaona haina maana sana. Kwa nini wengi wana struggle? Kwa sababu wengine tumechukua kanisa ni kama sehemu ya kazi nyingine. Unajua mtu anapoona activity ya kutoka Jumatatu mpaka Jumapili anaona hii ni kama tu basi activity zingine, wale walio na nafasi waende. Yaani haoni kuna kitu kanisa lina strive in the spiritual ili likamate anga, mambo yaende. Kuna mtu tu yeye amekaa anaona ni kawaida. Kwa hivyo yeye anaona wale ambao wanaenda kanisani sana hao ndio pengine wamepewa neema. Yeye mwenyewe ana struggle with the spiritual matters, bado mambo ya kiroho anapambana nayo sana. And that is why this morning tunapokaa kama viongozi, elewa hii mazingira tu yenyewe haya tu ya kanisa. Na kuna siku nilisema haya, yani wewe ukishafika level to the church, uelewe sio sehemu ya kawaida. Uelewe sio sehemu ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo inakutofautisha na sehemu ya nyumbani kwako, kazini kwako, uko unakotembea as a leader. Kwanza wewe as a leader ambao you are spiritual, lazima ijenge focus kidogo ya kwamba nikifika yale maeneo hata spirituality yangu inaongezeka, kwa sababu kuna kitu ambao Mungu atakuongezea unaposikiliza neno. Hautakuwa na shida ya kutokaribia kanisa. Na kuna watu ambao nilisema na nasema kuna viongozi wengi sana ambao Mungu anawafanikisha sawa na wanapo value sehemu ya ibada. Ukivalue sehemu ya ibada usione kama ya kawaida. Hata kama utakuja utulie hapa, lakini ujue ni sehemu ya ibada, sio sehemu na kwako. Kuna ongezeko la kiroho Mungu anakupa, kwa maana mazingira yenyewe ni ya anga za rohoni. Utakuta kuna nidhamu Mungu anakupa, hautachukua sehemu ya kawaida. Na ndio nisema hivi, ni vyema sana tuelewe ya kwamba mazingira ambayo Mungu amekuleta ndani yake to be a leader ni mazingira tofauti. Ni mazingira ambao huwezi ukalinganisha na anything in the world. Lakini viongozi wetu lazima wasikie, lazima wajue, hasa walio katika maono ya mito ya baraka. Where is our focus? Mtazame zetu ziko wapi? Tunajenga nini cha mbele cha pamoja ambao kinaweza ikakuleta pamoja? And all these things tunatangaziwa na baba yetu aliyepewa maono na mama, wanatutangazia every day. Wewe huwezi kuleta ratiba yako sana, hata kama utaleta wataiangalia, but they have things. Wanapoamka every day kuna kitu Mungu anaweka ndani. Wanapoamka wanaweka, because they are vision bearer. Na hii vision kama Yesu aliyopewa, he needed people. Alihitaji watu, alihitaji wamama, alihitaji watoto. Na ni ukweli, kuna siku mtoto mmoja aliponya kusanyiko kubwa sana la watu 5,000.
Maana wengi walikosa everything, but there was a child aliyehifadhi chakula yake ndogo. Ungesema amen jamani. Kwa hivyo vision inabebwa na watu mbalimbali. Vision inabebwa na watu ambao Mungu anajua kwamba they'll be inspired with the spiritual issues. Na hiyo ndio maombi yetu asubuhi ya leo. Tunapokuja pamoja kama wana family moja, culture yetu lazima ichange. Ya kwamba viongozi waanze kujielewa. Hii ni zaidi tu ya kutobeba title na umemalizia pale. Mungu anaweza akatubariki sana. Point ingine tunaweza tukaandika. Point ingine tunaweza tukaandika. Nazitaja church. The purpose of spiritual leadership is to tap into the fundamental needs of both leaders and followers for spiritual well-being. Kusudi la uongozi wa kiroho ni kuweza kuangalia katika mahitaji mbalimbali ya viongozi husika na washirika husika, ili tujenge usalama wa kiroho katika maeneo yote. Kwa mfano, unajua wewe ukipewa umeambiwa wewe ni shemasi. Unajua unaweza kuwa na shemasi but also you have a need. Mshirika ana need. Kila mtu ana need. Lakini kusudi la sisi kuwa pamoja kama viongozi wa kiroho ni ya kwamba tuwe na fundamental needs of both. Tuelewe wewe kiongozi wa kiroho huwa una struggle wapi kuongoza, na yule mshirika naye pia ana matatizo gani kwenye uongozi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuliko kama hatuna muda ya uongozi, hatuwezi tukaelewa wewe hata kiongozi unahitaji. Maybe ulipewa idara, watu ukisema tukutane saa 2 hakuna mtu. Unaona hata wewe pia imecreate hitaji kwako kama leader. Inakusumbua. Why are these people not coming? Kwa nini hawaji wakati mimi nawaambia? Kwa hivyo hata wewe kiongozi imekupatia hitaji ambayo haina jibu. Wale waliotaka kuhudumia wanahitaji. Wewe pia leader, now you have a need. Sasa lakini tukiwa na uongozi kama hii, tunaangalia ya kwamba wewe as a leader, where is your greatest need? Na wale washirika katika makundi unayoongoza, uhitaji wao uko wapi? Then tunaangalia solution, tunaileta pamoja ili ukue kiroho, usife kiroho. Maana kuna wengine wakishainuliwa to be leaders, they die spiritually. Wanakufa kabisa mazima. Alafu wanabaki na title. Lakini wanatekeleza majukumu. Je, wanastahili kufanya yale wanayofanya? Hiyo ndio challenge lazima tujiulize as leaders in this very foundation yetu ya Mito ya Baraka. Na haya tunaweza tukatimiza katika hii uhitaji wa kiroho wa kiongozi na uhitaji wa kiroho wa wafuasi, ili ya kwamba tujue hali zetu zote. Tunaweza tukatimiza kwa majibu yafuatayo. Calling. Wewe ulioitwa, wewe uliopewa hiyo nafasi, je, umesikia kuna wito? Kwa mfano, naona hapa Dr. Baba anapenda sana kuona watu wanawezeshwa. Sio mbaya. Na unajua ukiwezeshwa, unaweza ukawezeshwa alafu hatimaye Mungu akadevelop kitu ambayo ulikuwa hauna. Maybe hata ile wito ulikuwa huna, lakini mtu akaambia utaongoza hivi, utaongoza. Sasa pale inaanza kupa mtazamo kwamba je, nimeambiwa nifanye hivi, nina wito kwa hili? Sasa kama ulikuwa hauna wito, ndio maombi yako yanaanza sasa kusogeza mahali. Unaanza kuomba Mungu ya kwamba pamoja Mungu nimepewa hili, nilikuwa sina, nisaidie sasa wito wako uingie ndani ya maisha yako. Aongesema amen jamani. Swala hilo la muhimu. You must have that calling. Life has meaning and makes a difference. Kwa maana unapoitwa hivyo, utakuta maisha yenyewe Yanaanza kudhihirika na yanaanza kuleta maana. Then unaanza kuelewa position ile uliyowekwa. Unaanza kujielewa wewe kama ni mzee wa kanisa. Usikae ni kama hujielewi. You take that position as an elder. Usiseme tu, mimi baba ndio ananiambia. Sawa, alikuambia ulikuwa hujui, lakini si lazima wito uingie. Kwani mitume walipoitwa walikuwa mitume kweli? Walikuwa wafanya biashara. Wengine walikuwa watosha ushuru. But walipoitwa wakapewa nafasi, wakadevelop wito na maisha yao yakamake a difference in the society. Ningesema amen jamani. Kila mtu hapa, Mungu akikupa nafasi to be a leader, Mungu anatamani maisha yako yalete tofauti. Na hii tofauti ndio tunaiombea every day. Hii tofauti ndio tunaitafuta kila siku mpaka ilete maana. Namba B, na kwa mshirika pia, ili naye pia maisha yake ya kiroho yakue, ili tuende pamoja, ni lazima ajua kwamba belonging, yeye pia ni wa mahali hapa. Kwa hivyo alikuja na uhitaji, alikuja na shida mbalimbali, na pengine hata kama hazijatimizwa zote, lakini ajua kwamba I belong here. Na unajua anapojisikia yeye ni wa hapa, basi ile vision itakuwa created ndani yake, itampa thamani ya kuelewa ubebaji wa msalaba wa maisha ya Yesu. Atatamani kuwa empowered, kuwa moja ya team na kuweza ku understand level ya organization yetu, viwango vyake na hatima tunakwenda wapi. Haya ni mambo ambao inatendeka sana. I repeat, to membership they need to have what we call belonging. Belonging. Ushawahi kujisikia wasema, I belong here. Mimi ni hapa. Hata mambo yangu yawe mazuri, I belong here. Ndiyo lengo la kuwa na uongozi. Na hiyo belonging ina create what we call visions and value across the individual, empowered team and organization levels, and ultimately focusing on goals. Kwa hivyo kama viongozi wa mahali moja, kama viongozi wa Mito ya Baraka na viongozi wengine mahali walipo everywhere in the world, kila mtu lazima agundue ya kwamba Mungu amekuweka kwa position ipi na Mungu anataka wewe utimize nini. Tunaye uongozi mbalimbali, lakini naye tutofautisha tu when we put spirituality inside. Tukiweka level ya vitu vya kiroho inatutenganisha na Mkristo wa kawaida kiongozi na Mkristo aliye wa kiroho. Kwa hivyo commitment yetu, kama vile nasema, and Joshua was a focused man. Vizuizi vilikuwa vingi, but he was a focused leader. Alitumia every opportunity possible kuhakikisha kwamba amefanya research za kutosha kwa ajili ya kurebuild the world. Na ndio neno linasema alipokosa nafasi mchana, alitumia nafasi gani? Usiku. Usiku. Hebu imagine leo Askofu Ng'ang'a amesema kikao kinaanza saa 3 mpaka saa 6, utakuja? Tuna mambo ya muhimu ya kufanya research. Sawa, mchana huna muda, jioni huna, tufanyeje? Nijibuni. Nijibuni tu, let's reason out. Si ndio Dr. Mama? Mchana hawana nafasi, jioni hawana nafasi. Tuna mambo mengi kwa sababu vision haitabaki kwa maneno. We put it on a table. Tutaidiscuss saa ngapi na muda mchana hatuna. Nijibuni nyie. Sasa mbona hamfanyi hivi? Mwenzenu ndio huyu Nehemia amebebeshwa vision. Ndugu zake wamemletea taarifa, mchana yuko kazini kwa mfalme. Na inambidi amepokea mzigo, wito. Amepata mahitaji ya ndugu zake. Akasema hawa lazima niwaseme. Jamaa alikosa muda. Biblia inasema Alitumia usiku to do research. Aongesema amen jamani. Church hatuna muda. Lakini masaa yale ambayo Mungu aliyetupa 24, huo ndio muda wetu. Huo ndio muda wetu ambao tunastahili kuifanyia research ya vitu vya kiroho so that we can grow spiritually. Tutakapoenda tukifikiria kwamba hatuna muda, ni yale yale tu masaa. Shawahi kufundisha swala la stewardship on time. Lakini kuna wenzetu wanatumia opportunity nicely. Muda wakikosa mchana hawana excuse. Kwa sababu wanajua mambo yao wakitable on the table, hata kama ni usiku yanapita. Yanapita kabisa. Tunashindwa wapi jamani? Kwa hivyo lazima turudi nyuma na tuangalia kwamba how far do you want to go? Tuta create muda hata kama ni usiku, ili wale ambao wanaudhuru tuone wanaudhuru gani. Kwa sababu gani? Huwezi kuwa na vision na una people na people wanakuonyesha hawana time. Tunaenda wapi? Ni viongozi wa design gani? Hebu nikuulize swali. Wewe leo ambao umeshinda kwenye Pentecost, hata kama siku moja mbili, sio sawa na ule hakuja. Sawa, watu wana kazi, lakini ikifika kwa uongozi hapo hakuna excuse. Hakunanga excuse. Lazima tukae pamoja tukubaliane ya kwamba vikao vyetu vinaanza saa 4 ya usiku, ndio utakapo mpaka saa 7, ili tukimaliza tuachane vizuri, so that vision can go, vision can run. Vision inaweza kuwa shared. Tuangalie ubebe uzito wa mshirika yule uliokabidhiwa. Niwape mfano. So unaona kama hii Pentecost, ungesema amen. Nawapa mfano viongozi. Unaona kama hii Pentecost, unajua hii Pentecost kwa kanisa hili letu inastahili kuwa kubwa sana. Why? Kwa sababu kuna zoni mbalimbali, and that thing nimeifikiria sana. Kuna zoni mbalimbali, kwani hizo zoni hazina viongozi? Nauliza, hazina viongozi? Na kuuliza swali la pili, kwani hizo zoni zina washirika mbili mbili? Zina watu. Lakini when kiongozi wakipata vision wenyewe kama hawana, kwa sababu hii ilikuwa ni maandalizi, basi hata kwenye zoni zao wangejicommit, wangesema jamani, sisi hatuna muda wa kwenda, lakini unataka watu wawili watatu watuwakilishe. Tuseme tuna zone 5, kila zone inatoa watu watatu watatu, tuko na wangapi? Nauliza, tuko na wangapi? Fanyeni mahesabu. 15. Hebu imagine, na kila zone inawasupport. Jamani, endeni mwakilishe zone yenu kwenye Pentecost yetu. Paulo mwenyewe, Biblia inasema siku ya Pentecost ilipokaribia, aliambia watu, jamani, mimi nafanya wepesi nisichelewe Pentecost, nakimbia pale. Ungesema amen jamani. Viongozi wako wapi? Lakini leo kiongozi mwenye zone ndio number 1. Sina muda jamani, niko busy. Na yule mwingine nakuuza, ule mwingine atafanya nini? Na pengine mtu kwenye hiyo zone ana nafasi sema, jamani, naye angenipa nauli niwae pale niwakilishe. Unajua tungeakilishana kizone, Pentecost ingekubali kweli. Ana mtu asema amen jamani. Haya ndio mambo ya kushare, kwa sababu kitu inapotangazwa ya pamoja, viongozi lazima wa create that desire ya kwamba tunatamani tuwe wote kwa pamoja, tunatamani wote haya malengo yatufikie. Nani watakayetuwakilisha? Nimekuambia hivi, tuko watano, tatu tatu, already 15 people, walio karibu wakiongezeka 30 people. Tunakwenda mbali sana. Lakini sasa tukiwa na viongozi kwenye hata mazoni zetu, na wao ndio don't care, how far do we go? Nauliza, how far do we go? Hiyo ni maswali unajiuliza, unajijibu. Na mimi nashukuru Mungu ikifika kwenye uongozi, yani hata siwezi nikasmaili, kwa sababu najua vitu vingi vinafeli hapa. Kwa hiyo wacha tu niipeleke vile ilivyo. Why? Spiritual things is not easy vile mtu anafikiri.
Ni vitu vya gharama sana, vya gharama sana. Jambo lingine pia tunaweza tukaangalia, ni lazima we need to foster higher levels of workers well-being. Ni lazima tuwe na jambo ambalo kama vile navyolisema hivi linaloashiria viwango vya juu vya kila mtendakazi. So leaders tunaangalia lazima wajitambue, they are workers number one. Kwa hivyo mtendakazi wa kwanza kando na mshirika ni kiongozi. Na tunatamani we foster their high living beings, ya kwamba viwango vyao vya kuishi viwe vya kawaida, viwe vya rohoni, lazima viwe raised high. Kwa sababu vikiwa raised high, kitu watakachofanya organizational commitment, kujitoa kwao kwa shirika lao au kanisa lao litakuwa la hali ya juu sana. Commitment. Why? Kwa sababu yeye kama kiongozi wa kiroho, mtendakazi wa kwanza, ameboreshwa, ametengenezwa, amefikishwa kwenye viwango vya juu. Kwa hivyo ni rahisi sana commitment kwa shirika, commitment kwa kanisa iko very high, na hauwezi ukambandua katika hilo. Namba mbili, pia financial performance pia katika hali yetu ya kiroho itakuwa ya hali ya juu sana katika yale mambo ambao tunaitazamia kuyaona. Kwa hivyo asubuhi ya leo kama viongozi ni lazima tumuombe Mungu na Mungu atuwezeshe kama viongozi ya kwamba commitment yetu, responsibility zetu zitakuwa very high. Na katika haya mambo, as we learn together, tunaweza tukaenda mbali, and viongozi wanaweza wakaenda mbali sana when we commit ourselves, na sisi wenyewe tukiwa ready, ili ya kwamba Mungu atusaidie kwanza maisha yetu ya kiroho ya grow very high, tuthamini maono yaliyo mbele, commitment iliyo mbele, ili iongeze value katika kila jambo, na Mungu wetu atubariki sana. Kwa hivyo hata wewe uliye mbali as a leader, uelewe ya kwamba Mungu amekuita katika shirika lake. Sio tu uwe kiongozi, lakini commitment yako iko wapi? Kama vile watu tunajicommit kwenye kazi zetu, shughuli zetu, biashara zetu, we give it time. Tunatathmini, tunakaa, kama haiendi tunaangalia, tunahoji. Let that leadership also be in you, kwa ile kazi ambayo Mungu ametukabidhi kwa utukufu wake, na jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mtakatifu wa Israeli, nakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya neema yako Yesu, ambao Kristo umetupatia kila mmoja, ya kwamba Bwana unaweza ukasema na mioyo yetu kama viongozi husika. I pray this morning, O Lord, in this leadership, Lord, ambao kwa uchache wametupa nafasi ya kusikia, let our hearts be motivated, increase our spiritual level in our leadership, so that we can be committed, so that we can reach through the goals of the vision in the mighty name of Jesus. And I pray, dear Lord, that you shall make us to have a difference between just a normal Christian leader and a spiritual leader who is able, Lord, to meet the needs of our organization. Asante Roho Mtakatifu, maana asubuhi ya leo Bwana ukatufundisha, ukatuwezeshe. Hata wale viongozi ambao hawakupata nafasi, we pray for them, ya kwamba Bwana waguze, watende mema, ili kiroho chetu Bwana kikawe msaada kwa wale ulioweka mbele tuwatumikie kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini, sema amen.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. Na mazuri yake.